Assalamu alaikum guys, tutengezeni juisi tamu ya watermelon na maembe kutoka Organic Culture. Hii juisi ni tamu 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 sana. Haya, nitatagi maembe yangu kutoka Organic Culture. Mtu akitaka naenda kwa page ya my sister Organic Culture. Juisi ni tamu mashallah mashallah mashallah. Hii juisi ya watermelon na maembe ni tamu hiyo. Maembe yangu kutoka Organic Culture, yani maembe pure yamesagwa, hajaekwa kitu chochote, yani fake. Hapo ni maembe pure. Haya, nimetia chupa yangu moja ya organic ya maembe, lakini kama huna haya waweza ukatumia maembe ya kawaida tu. Nikaeka na watermelon, nikaeka na sukari kiwango kile ambacho napenda, nikaeka na iliki. Iliki ni cardamom. Haya, unasaga, unasaga mpaka maembe yako yanasagika vizuri vizuri, mashallah, yasagike yote. Wasikia? Haya, ukishasagika unachukua kitujio chako unayachunga, unayatuja. Wasikia Kiswahili tunaita unayatuja. Haya, kwa sababu lazima itabaki zile particles ndogo ndogo, na nataka juice yako iwe smooth. Yani ukinywa, yani wasikia raha, enjoy mashallah. Hii juice ni tamu, ikishika baridi mashallah, na ina nguvu sana mwilini. Kwa maana hapo nimetumia watermelon na maembe kutoka organic na iliki na sukari peke yake. But kama unapenda vitu vingine unaweka. Haya, hapo nishatuja. Haya, mwaiona uzito ni vile mwenyewe utakavyotaka. Ukipenda uzito zaidi ya hiyo yangu ni sawa. Haya, mwenye namimina hapo katika jagi langu. Haya, hii juice unaweka katika friji. Kama unaweza kuweka ndani ya friji, uweze ukatia ice cubes mwenyewe vile unavyopenda, kwa maana tayari bado ni nzito. Uzito wake ukiweka ice cube inakuwa vizuri sana, kama hapo mnaona. Unavyoona nimeweka ice cube, mashallah, nilienjoy sana juice yangu, mashallah mashallah, na glasi pia kwa kupendeza yake. Glasi mwaiona juice hiyo, mashallah.